Profesa, umefika katika kijiji cha Hungwe.
Ehe.
Tunafahamu kwamba kipindi kile jeshi la polisi lilikuzuia hapa.
Naam.
Una kipi cha kuzungumza baada ya kufika katika kijiji ambacho ulizuiliwa?
Nashukuru sana, nashukuru sana. Nimefika hapa kwa Mgwe, watu wamejitokeza kwa wingi, na nimejua kwa sababu gani walifanya uvumbuzi wa kuweza kuchukua kutengeneza ukumbi kwenye miti, kwa sababu tulikuwa ndani humo, lakini panakuwa na joto sana, na ule ukumbi walioutengeneza awali ulikuwa ni ukumbi mzuri, ulikuwa na hewa nzuri, na ndiyo maana wakafanya uvumbuzi huo wa ukumbi uliozungukwa na miti. Lakini nimezungumza hapa na wananchi wana malalamiko makubwa, pamoja na Rais Magufuli alivyosema kwamba anaposema elimu ya bure ni bure, hapa kwa Mgwe wanachangishwa michango ya lazima, halafu ikiwa hawana fedha wanashambuliwa na mgambo, mambo ambayo yako kinyume na utaratibu. Kwa hiyo Mheshimiwa Sonia mbunge amelichukua hilo na sisi tunalichukua hilo, na kwamba mikutano ya kijiji inafanyika, kijiji cha watu 1100 wanafanya watu 60 70 wanafanya maamuzi ya ujumla, jambo ambalo ni kinyume kabisa na demokrasia ya kufanya maamuzi. Kwa hiyo mambo haya tumeyachukua na tutayapeleka TAMISEMI na Mheshimiwa mbunge atayapeleka kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na mimi nikipata fursa ya kukutana na Mheshimiwa Magufuli tamueleza kwamba anapokuja kufanya ziara Handeni ahakikishe anakuja kwa Mgwe aweze kuzungumza na wananchi, wamueleze matatizo yao, wamueleze namna utaratibu wa michango unaenda kinyume na sera ambazo yeye mwenyewe amezitangaza.
Na pengine hii inaleta picha gani sasa kwa chama cha wananchi CUF kwa upande wa Hungwe?
Sisi nimefarijika sana kwa kuja hapa kwa sababu chama cha CUF kwa Mgwe kina nguvu, na kama uchaguzi wa serikali za vijiji na vitongoji ungefanyika, basi bila shaka wagombea wote wa uwenyekiti wa chama cha CUF wangeweza kupita kwenye vijiji vyote vinne vya kata ya Kwa Mgwe.
Shukrani sana.
Asante, asante. Haya. Ala, okay. Nataka nikupeleke Unyamwezi. Okay. Okay. Haya, asante. Haya, shukrani.
Nadani ana kipaji uandishi yake fani, kaomba utangazaji TV na redioni, kukosa hakutaraji mipango yake manani. Peneni hapana njia, walisema wa zamani.